Karibu mtazamaji wetu wa kipindi cha Maarifa ya Afya kutoka Mungu Pamoja Nasi Sanitarium Clinic. Leo tutazungumzia faida za kiungo kiitwacho manjano ama binzari ama turmeric katika lugha ya Kiingereza. Curcuma longa ni jina la kisayansi la mmea huu ambao umetokea Asia ya Kusini Mashariki, lakini pia hupatikana nchini India. Ndani ya binzari iko curcumin ambayo huwezesha mizizi ya mmea huu kuwa na faida nyingi za kiafya. Baadhi yake ni hizi. Faida namba 1, manjano ina uwezo mkubwa wa kusafisha damu. Kama una tatizo la mchafuko wa damu, kama una asidi nyingi, kama umeathirika na sumu mbalimbali ndani ya damu, lakini pia wale ambao wana changamoto ya kisukari, ukitumia manjano utapata faida kubwa. Unawezaje kuitumia? Itumie kama chai peke yake. Kijiko kimoja cha unga wa manjano ndani ya kikombe kimoja cha maji ya uvuguvugu. Koroga vizuri, tumia asubuhi na jioni ndani ya muda wa wiki 2 tu, na matokeo mazuri utayapata. Faida namba 2, husaidia uyeyushaji wa chakula ndani ya tumbo. Kama una changamoto ya mmeng'enyo mbovu wa chakula, unatumia chakula mmeng'enyo unachelewa, choo kinachelewa, lakini pia unapata changamoto ya gesi, lakini pia unapata kiungulia, tumia kijiko kimoja ndani ya maji ya uvuguvugu kikombe kimoja asubuhi na jioni ndani ya wiki 2 na matokeo utayapata. Faida namba 3, husaidia kuondoa maumivu ya viungo na sehemu za maungio kama vile kiuno, mgongo, magoti, lakini pia huimarisha misuli ya mwili. Faida namba 4, ina uwezo mkubwa wa kuzuia na kupambana na changamoto ya saratani. Kama una changamoto yoyote ya saratani, tumia kinywaji hiki ama chai ya manjano kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Kila siku kijiko kimoja cha unga wa manjano ndani ya kikombe kimoja cha chai cha maji ya uvuguvugu. Tumia asubuhi na jioni na Mungu atakusaidia. Faida nyingine, rangi yake ya manjano ni salama kabisa ikiwa itatumiwa kama food color, yaani rangi ya chakula. Badala ya kutumia kemikali kubadili rangi ya chakula chako, tumia manjano kama sehemu ya kubadili rangi ya chakula chako. Unaweza ukaitumia ndani ya mboga, ndani ya ugali ukaubadilisha rangi yake, lakini pia unaweza kuweka katika chakula cha aina yoyote ile. Weka nusu kijiko cha chai ndani ya chakula chako ama mboga yako ili uweze kubadili ladha na kutengeneza faida lukuki ndani ya mwili wako. Lakini pia faida nyingine, ina uwezo mkubwa wa kusaidia walio na changamoto ya ngozi. Kama una chunusi usoni, kama una mabaka, cha kufanya koroga manjano, kisha paka usoni, tengeneza kama maski, alafu kisha lala usiku, alafu kesho yake asubuhi osha vizuri uso wako kwa maji safi. Fanya zoezi hili angalau mara 3 kwa wiki na tatizo la ngozi katika uso wako litaondoka. Faida nyingine, chai yake husaidia kuongeza uzalishwaji wa homoni za kiume, yaani testosterone. Lakini pia kuongeza wingi wa mbegu za kiume, yaani sperm count, pamoja na kulinda mfumo wa uzazi wa mwanaume. Kama una matatizo hayo, cha kufanya maandalizi yake, chukua kijiko kimoja kikubwa cha unga wa manjano, ongezea na kijiko kimoja cha mbegu za maboga, lakini pia ongeza kijiko kimoja cha unga wa mdalasini, lakini pia kijiko kimoja cha unga wa pilipili manga na vijiko 2 vya asali. Koroga vizuri unga huu, alafu kisha tumia ndani ya maji ya uvuguvugu kikombe kimoja asubuhi na jioni ndani ya wiki 2 na matokeo utayapata. Kumbuka, ni unga wa manjano, ni unga wa mbegu za maboga, ni unga wa mdalasini na unga wa pilipili manga, lakini pia na vijiko 2 vya asali, na Mungu atakusaidia. Kumbuka, ni Maarifa ya Afya kutoka Mungu Pamoja Nasi Sanitarium Clinic. Ukiwa na tatizo lolote la kiafya, usisite kutupigia. Mawasiliano yetu ni 0699 647563 ama 0767 193 199. Asanteni na Bwana awabariki na Bwana awaponye. Amin.